Maji wa Rabbi TV hii bwana ni dondoo kitaani, kama kwenda tunakutana hapa kujuzana yale yote ya kimichezo ambayo tunakuletea kitaani, na hapa nipo na mashabiki wa soka wa timu zote mbili, ambapo tarehe 8 mwezi wa tatu 2025 kwamba kuna mechi kali sana kati ya Simba dhidi ya Yanga, mechi ambayo itaenda kukutanisha miamba hii miwili katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunaenda kuizungumzia sasa hiyo mechi itakuwaje katika hiyo mechi. Je, Simba anaweza kumfunga Yanga au Yanga anaweza kumfunga Simba? Tunaenda kupata maoni ya mashabiki hapa kuelekea katika huo mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Mambo vipi?
Mambo poa bwana.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Juma Kawambwa, shabiki wa Simba Sports.
Na shabiki wa mnyama Ubaya Ubwela, sio?
Ubaya ubwela.
Kuelekea dabi ya tarehe 8 mwezi wa tatu, mmejipangaje kuelekea katika hiyo dabi? Kwa sababu hivi sasa kuna kadhia nyingi ambao Simba wanapitia. Mchezo uliopita walitoka sare dhidi ya Azam. Kuelekea dabi, unaiongeleaje dabi ya tarehe 8 mwezi wa tatu 2025?
Hiyo dabi ya tarehe 8 mwezi wa 3, hiyo mimi nakuhakikishia, shika maneno yangu.
Ndio.
Hiyo Yanga, yani liwake jua inyeshe mvua, hiyo mechi Yanga hawezi kutoka.
Sawa sawa.
Kwanza mechi yenyewe inapigwa mwezi wa Ramadhani, Yanga hawezi kutoka kwa sababu hamna mganga anafanya kazi mwezi wa Ramadhani. Wale zetu wategemea waganga, waganga wengi mwezi wa Ramadhani wafanyi kazi.
Sawa sawa.
Kwa ina maana hiyo mwezi wa Ramadhani, yani hiyo Yanga, shika maneno yangu, Yanga mechi anakufa. Liwake jua inyeshe mvua, hawezi kutoka Yanga.
Yes, Yanga. Ukiangalia mchezo uliopita dhidi ya Azam ni kama mashabiki wengi waliweza kuhamaki kutokana na matokeo ambayo wameyapata. Kuelekea dabi, unaona haiwezi kupoteza morali ya wachezaji kutokana na mashabiki maneno yao ambayo wameyaongea.
Morali hawezi kupotea kwa wachezaji kwa sababu gani? Unajua mechi Simba anacheza na Azam. Yaani kucheza anacheza na Azam, lakini akili kaiweka tarehe 8 kwa Yanga.
Sawa sawa, yes.
Yaani ile ni mbinu ya mwalimu. Sasa Yanga ingie kichwa kichwa, wanafikiri kwamba Simba mpira ulicheza na Azam ndio atakacheza na Yanga. Sasa wakijichanganya wakiona kama kwa bana na Azam kacheza mpira huko namna hii, afu akajichanganya akajua ndio vile vile wanaumia. Hiyo mechi Yanga anakwenda kufa.
Sawa.
Shika maneno yangu nakwambia kwa mara ya tatu.
Ukiangalia kikosi cha Simba inaonekana katika mchezo wa Azam kuna wachezaji wamepata kadhia ya injuries. Mtu kama Che Malone Fondoh, beki Kisiki katika kikosi cha Simba. Na ukiangalia pia Fadlu ni kama na kikosi chake ambacho anakiamini katika kila mchezo ndio huwa anaanza nacho. Pengine kama ikitokea akakosekana beki Kisiki, Che Malone, unaona Simba mnaweza mkaweza kuhimili purukushani za washambuliaji wa Yanga?
Kwanza kabisa Fadlu, kocha Fadlu lazima umuelewe vizuri. Fadlu hana first 11 na hakuna mchezaji mwenye uhakika ambaye akacheza akamaliza dakika 90 ndani ya Simba. Kwa hiyo kuumia kwa Che Malone sisi kwa mashabiki wa Simba hatusumbui.
Sawa.
Sawa, kuumia kwa Che Malone hilo sisi Simba hatusumbui. Kwa sababu pale yupo kuna mtu anaitwa yule Chamou Karaboue yule.
Yeah.
Yule jamaa beki mmoja na roho mbaya sana yule jamaa.
Ndio.
Yaani yule jamaa hafai. Yule akisimama pale nyuma na Abdulrazak Hamza hakuna kinachoharibika pale.
Ndio. Sawa.
Yaani jamaa ni shida yule.
Kwa hiyo kwamba ametoka mtu anaingia mtu.
Yaani pale Simba sasa hivi kila namba ina wachezaji wawili wawili. Sasa hivi unaona wao sasa hivi mmeona makocha wote wamepita.
Ndio.
Kusha kumuona Shabalala akafanywa sabu, lakini sasa hivi Shabalala anafanywa sabu, Shomari Kapombe Babesa anafanywa sabu.
Kweli.
Ina maana pale Simba kila namba ina wachezaji wawili wawili.
Sawa sawa. Na tupo na shabiki mwingine hapa ambaye yeye anasema ni shabiki wa timu gani na anaongeleaje timu yake kuelekea katika dabi ya Kariakoo ya tarehe 8 mwezi wa tatu mwaka huu. Bonge moja la mechi na kupigwa pale Benjamin Mkapa Stadium. Mambo vipi?
Mambo poa.
Fresh kabisa.
Ah, fresh kabisa.
Unaitwa nani? Ni shabiki wa timu gani?
Naitwa Yasir Saidi, shabiki wa Yanga.
Ndio.
Mwananchi.
Yes, kuelekea katika dabi ya Kariakoo ya tarehe 8 mwezi wa tatu, ni mechi kubwa kweli kweli. Pengine labda unazungumziaje dabi hiyo ambayo inakutanisha miamba hii miwili ya Simba na Yanga? Nawe ni mdau wa Yanga kindakindaki.
Siku ya tarehe 8 lolote linaweza likatokea, kwa sababu ukiangalia kikosi chetu kwa kweli ni kizuri, japo sio kizuri sana kama wenzetu watani wetu, sababu watani wetu bwana wana kikosi kizuri.
Ndio.
Unajua, tuongee tu ukweli, na hata hizi mechi wanazocheza za ligi kwa kweli utafikiri ni fainali kila mechi wanakutana nayo.
Ndio.
Hata hii juzi walisema Azam na Simba ni kama mtu na ndugu yake, lakini mimi nakataa.
Kweli kabisa. Ndio.
Ukiangalia katika best mechi nadhani ilikuwa ni Azam na Simba.
Ndio.
Sisi bwana Yanga tunashinda kweli, tunashinda goli 5, 6, 7. Lakini ukiangalia matokeo tunayapata kutokana na hizi timu ambazo zina herufi tatu GSM.
Yeah.
Unajua lazima tuongee ukweli.
Kweli kabisa.
Ndio maana hata yule kocha wetu aliondoka kwa kuongea yale maneno kwamba ligi yetu ni dhaifu. Ligi yetu ni dhaifu kivipi? Aliyaona ndani klabu yetu inavyofanya, viongozi wetu wanachokifanya mle.
Sawa sawa. Ndio.
Wanapata ushindi kirahisi. Kwa hiyo lazima kocha kama yule aseme hii ligi ni dhaifu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Japo sio dhaifu, ila kutokana na timu yetu, viongozi wetu, tunawaomba huu mchezo wa uache, la sivyo hatutofika popote pale.
Sawa.
Tutachukua ubingwa sawa, lakini tunakuwa tumetumia gharama kubwa sana.
Sawa, tutoke kidogo kwenye dabi. Kuna issue ambayo ukiangalia ni kweli GSM amekuwa akidhamini timu nyingi katika ligi kuu ya NBC, lakini timu hizo pia zikiwa zikiulizwa wanasema kuwa hawaoni makampuni mengine kuja kuwekeza kwenye hizi timu. Kwa hiyo GSM kama amekuja, wanawezaje kuiacha hela? Sasa hii imekaaje? Pengine labda ni wakati sahihi.
Kwanza mimi labda nikukatishe.
Ndio.
Katika hii dunia hata uende motoni,
Sawa sawa.
hakuna ligi yoyote ambaye mdhamini anadhamini timu zaidi ya mbili.
Sawa sawa.
Sawa? Lakini ni ligi yetu tu hii, timu zaidi ya 8. Sawa?
Ndio.
Sisi hatukatai, sisi wananchi tunaona ni sawa, lakini tunaharibu soka la Tanzania.
Sawa sawa.
Ndio maana timu yetu haifiki mbali.
Ndio.
Tofauti na wapinzani wetu hapa. Unaona Simba, unawadharau, lakini na kadri tunavyozidi kuwadharau wenyewe wanafanya kazi vizuri. Hata hii dabi, mimi nakwambia ukweli, kama wakiamka vizuri, Mpanzu kule, alafu kuna yule mtu anaitwa Kibu yule, le greda lile, mimi nalitaga greda lile.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Alafu katikati pa jamani, yule baka wetu sisi atapigwa red card.
Sawa sawa. Kwa hiyo naamini katika hiyo dabi itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli.
Itakuwa ni ngumu, itakuwa kwa kweli ni ngumu. Kwanza wapinzani wetu hawa hawatakubali kufungwa kwa mara ya 5 mfululizo.
Ndio.
Hawatakubali kabisa. Na ukiangalia tunakimbilia kwenye mbio za ubingwa. Ina maana hii mechi ya tarehe 8 itaanza kuacha gepu pale.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndo mechi ambayo unasema inaakisi nani ataenda kuwa bingwa.
Inaweza kuwa
Kwa hiyo ni mechi ngumu kweli kweli, mechi ya Yanga dhidi ya ya Simba Sports Club ambapo itachezwa tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Lakini vile vile tuko na shabiki mwingine hapa ambaye yeye atatoa naye maoni yake kuelekea katika huo mchezo wa Simba dhidi ya Yanga tarehe 8 mwezi wa 3. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema?
Kwema kabisa.
Mzima?
Mzima upo?
Mimi nashukuru Mungu nipo.
Na ni unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Othman Rashidi, ni mshabiki wa Yanga.
Unaiongeleaje dabi ya Kariakoo hiyo ambayo inaenda kupigwa tarehe 8 mwezi wa 3?
Dabi ya Kariakoo kwetu ni nyepesi.
Ndio.
Huyu jamaa tunamtandika.
Sawa sawa.
Yaani asije na matokeo mfukoni.
Sawa sawa.
Tunamtandika kama kawaida.
Yes. Na ukiangalia katika mchezo uliopita Simba dhidi ya Azam ni kama mashabiki tayari washaanza kupoteza ile concentration ya kuelekea mchezo wa dabi. Ni kama wanaona Yanga kukaa juu ni kitu ambacho kibaya kwao. Kuelekea dabi pengine unaona morali yao inaweza ikashuka vile vile au pengine ikawa juu zaidi kuweza kupata ushindi katika huo mchezo.
Sisi ni kawaida yetu kukaa juu.
Ndio.
Kawaida yetu kukaa juu.
Kukaa juu. Yes.
Kwa hiyo wao wasubiri tarehe 8 tuwakande, watajua wenyewe wanapo nani.
Ndio. Unavyokiona kikosi chako cha Yanga kumkabili Simba, unaona mnaweza kutoka kweli tarehe 8?
Pale hamna kikosi cha kumfunga Yanga pale.
Mwambie kuna Mpanzu.
Mpanzu ndo nani?
Sawa.
Winga Mpanzu, winga Kibu.
Mpanzu mimi namkabidhi Kibwana
Subirini. Baba.
Sawa sawa.
au Dickson Job tu.
Sawa. Kibwana amekuwa hapati nafasi kwenye kikosi. Yupo Israel Mwenda ambaye ndo anapata nafasi hivi sasa kwenye kikosi cha Yanga. Mechi dhidi ya Simba, winga Mpanzu, winga Kibu Dennis. Wote winga ambao Kibu Dennis anatumia nguvu na speed, lakini Mpanzu amekuwa hatari sana kwenye kikosi cha Simba hivi sasa. Unaona mabeki waliokuwa nao kwenye timu ya Yanga wana uwezo wa kuweza kuhimili mikiki mikiki ya winga wa Simba.
Hamna yoyote wa kumzuia beki wa Yanga pale.
Anaongea anatetemeka.
Sio natetemeka.
Kuongea
Naongea hali halisi ilivyo.
yaani kuongea mwenyewe anatetemeka. Ona.
Sio kama naogopa.
Winga Kibu, winga Mpanzu.
Huyo Kibwana nini?
So kama hajapiga penalti 3 4 hawa sijui.
Sitaki kupepesa tu macho.
Nini?
Ndio.
Winga Mpanzu, winga Kibu.
Sisi timu yetu tunaijua wenyewe.
Ndio.
Sawa. Hata ushindi tunaoshinda huu ni watia maji tia maji.
Nye Mpanzu.
Sawa sawa.
Na kama mjarudia penalti sijui.
Unajua kizuri kisifie.
Nyinyi mnalazimisha mpige penalti.
Sawa sawa.
Mchezaji kama Elia Mpanzu,
Ndio.
Kidi Sawala.
kwa kweli yule mtu ni Tereza.
Elia Mpanzu Kidi Sawala.
Sawa, ana akili, ana spidi, anajua nini anachokifanya. Kwa beki zetu hizi za sasa hivi zimechoka, zimetumika sana.
Tarehe 8 atatoa kange.
Sawa sawa.
Ukiangalia Baka, ukimpeleka sana lazima ale red.
Sawa sawa.
Umeshanielewa eh? Kwa hiyo mimi nachokiona hii mechi ya dabi itakuwa ngumu.
Sawa sawa.
Japo tutashinda sisi Yanga.
Ndio.
Najua tutashinda.
Kwa njia yoyote ile tutashinda, na mipango tumeshaianza hiyo.
Sawa sawa bwana. Sawa sawa.
Huu ni Simba.
Hao ni mashabiki wa soka ambao niko hapa na Yasri ambaye ni Yanga, lakini vile vile niko na shabiki wa Simba, lakini vile vile wa Yanga, wao wakitoa maoni yao kuelekea katika dabi ya Kariakoo ya tarehe 8 mwezi wa 3. Ni mwezi ujao, nafikiri tarehe siku chache sana, Ijumaa,
Zimebaki siku chache tu. Unahesabia tu vidole 1, 2, 3.
Hakuna mganga anayefanya kazi mwezi wa Ramadhani, mjue.
kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Ni mechi ngumu, ni mechi
Nawakumbusha.
Sisi hatuendi
Waganga
tafu kweli kweli.
kwa
Hizi bwana
Ramadhani wafanye kazi.
kama nyewe mnaenda kwa mganga na nyinyi, lakini sisi hatuendi kwa
ni dondoo za kitaa.
Subirini
mganga.
Saidi Besedi nilikuwa hapa, nilikuwa na mashabiki hapa tukipiga story kuelekea dabi.
shughuli yenu hapo.
Bana, mimi sina la ziada. Bye bye kwa sasa.